Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mbele yenu ni vifaa vya maafa vilivyotolewa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ufadhili wa shirika letu la UNICEF kwa ajili la ghala la maafa kanda ambalo lipo katika mkoa wetu wa Mbeya, katika jiji letu la Mbeya, kata ya Ituha. Tumepokea jumla ya marobota 136 pamoja na pieces mfano wake ni hapa 8, ambayo jumla yanaleta idadi ya mablanketi 2456 kwa ajili ya kuja kuongeza orodha vifaa vya maafa ambavyo vinahifadhiwa na ofisi yako mkuu wa mkoa katika jiji la Mbeya, kata ya Ituha. Tuna orodha ya vifaa mbalimbali, tuna masufuria, tuna vifaa vya kutunzia maji ya ndoo za lita 10, lita 5, na vile vile tuna mablanketi mengine, vile vile tuna vidumu vya kuchotea maji vya lita 5, na vile vile tuna mahema, tuna maturubai. Vyote hivi kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wapatapo maafa kwa ajili ya mikoa ya nyanda za juu kusini, ikiongozwa na Mbeya mkoa mwenyeji, Ruvuma mkoa jirani, Njombe, Iringa pamoja na Songwe na wenzetu wa Katavi, na bila kusahau wenzetu wa Rukwa. Kwa watu wenzetu hawa tuombei, lakini inapotokea changamoto ya maafa, aidha mafuriko, njaa, jua kali, si nini, ofisi ya maafa kitaifa chini ya kitengo cha uratibu wa maafa ofisi ya Waziri Mkuu hutoa maelekezo kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwamba toeni vifaa vifuatavyo: sufuria pisi 400 kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Sumba, mkuu wa mkoa wa Rukwa au ofisi ya Njombe. Na sisi bila ajizi huwa tunatekeleza maagizo. Wanatuletea makaratasi, wanatuletea barua ambayo inatupa maelekezo, tunatoa. Na ndugu waandishi wa habari, na tunawashukuru hata mwaka huu mlikuwa mfano mzuri, tulishikiana maafa ya Busokelo, tulishikiana kwa karibu kwenye maafa yaliyotokea katika halmashauri yetu wilaya ya Kyela. Ofisi ya maafa kitengo cha uratibu ofisi ya Waziri Mkuu kilitoa maelekezo kwamba toeni vifaa vifuatavyo. Kuna vifaa vitolewa kutoka makao makuu Dodoma, tulipata magodoro Busokelo magodoro 30, Kyela tulipata magodoro zaidi ya 150. Lakini na vifaa vingine vitoka katika ghala letu la ofisi ya mkuu wetu ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na ndugu wanahabari na watumishi wenzangu, napenda kuwashukuru. Hafla hii ni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimwachie yeye aje kupokea kwa niaba ya mkoa wetu wa mkoa.
Nipe mablanketi yangu bwana, muda hautoshi.
Nayeongea naitwa Daniel Abisalomu Mwakitalu, ni mchumi, lakini kipekee kwa maelekezo ya ofisi ya mkuu wa mkoa ni mratibu wa maafa mkoa wa Mbeya.
Liko wapi blanketi?
Nawashukuru sana.
Mikoa hii yote Southern Circuit lazima tujipange, na ndio maana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia shirika la UNICEF na ofisi ya Waziri Mkuu wameendelea kuimarisha ofisi ya kanda ya kuimarisha vifaa kwa ajili ya kukabiliana na maafa katika maeneo hayo ya mikoa ambayo nimeitaja. Kama mnavyofahamu, leo tumepokea marobota zaidi ya 136 ambayo inatengeneza zaidi ya mablanketi 2456. Lakini sambamba na hilo tunazo ndoo ndogo na kubwa zaidi ya 1060. Lakini tunazo masufuria zaidi ya 266. Lakini katika ghala hili la Mbeya ambalo linasaidia hiyo mikoa yote ambayo nimeitaja hapa, mimi nitoe wito tu kwa wananchi, yakitokea maafa wilaya husika itajulisha, tutamjulisha ofisi ya Waziri Mkuu, au wilaya hiyo ikitokea Songwe, ikitokea Rukwa, ikitokea Katavi, ikitokea Ruvuma, basi wamjulishe ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Mama Jenista Mhagama na Waziri Mkuu mwenyewe kwa ujumla. Baada ya hapo basi sisi tutakuwa tayari kutoa hivi vifaa kwa ajili ya kusaidia jamii ambazo itakuwa imeathirika aidha na mafuriko au kimbunga au pepo kwa namna yoyote ile. Kwa mimi niseme tu kwamba serikali hii makini ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli imejizatiti kuwasaidia wananchi wanyonge ambao wakati inapotokea maafa wakati mwingine wanakuwa hawajui kwamba wanapata wapi msaada. Lakini sasa hivi kanda ya Mbeya tumeendelea kujizatiti kama mlivyoona leo hii tuna mablanketi haya. Haya mablanketi ni mazuri sana, tena ni ya kisasa, mazuri kabisa. Huwezi kufananisha na mablanketi yale ya zamani. Kama ulivyoona kwamba haya mablanketi kidogo yako vizuri, na ukiangalia kwa hali halisi kwamba ikitokea maafa haya mablanketi ndio yanasaidia sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba natoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa pale maafa yanapojitokeza. Lakini sambamba na hilo ni kwamba tusitoe taarifa za uongo kwamba kuna maafa sehemu, kumbe maafa yale hayapo. Kwa sisi tunahitaji sana kupata taarifa za uhakika ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu.
Na sisi kama tunavyofahamu, serikali hii yenyewe hii mikoa, mwaka jana ilijitokeza maafa pale Busokelo, yalijitokeza maafa kule Kyela. Ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikifanya hivyo mara kwa mara na imekuwa ikisaidia kutokana na maafa hayo yamejitokeza. Kwa mfano kule Kyela yalijitokeza mafuriko, serikali isaidia. Na sambamba na hivyo, serikali itaendelea kusaidia popote maafa yanapojitokeza, iwe moto, iwe kimbunga, iwe chochote, kwamba tunasaidia kwa serikali hii ya kwetu makini ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Blanketi hili kama mlivyoliona kwamba kitu chochote kabla hakijaingia ndani ya nchi yetu kinathibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Ukiona blanketi limekuja, maanake limeshapitia kwenye mchakato mnene kabisa, na mpaka hapa lilipofika, maanake blanketi hili ni makini. Hata ukilishika kwa mkono tu ni kwamba hata baridi ya Mbeya hii ndio komesha. Maanake ni kwamba tuna uwezo wa kutumia haya mablanketi. Sio kila kitu cha nje labda kitakuwa ni kibaya, vitu vingine ni vizuri tu, ila tu ni uoga na hofu. Kwa namna moja au nyingine, tuendelee kuamini vile ambavyo vinathibitishwa na serikali yetu, hasa hasa Shirika la Viwango TBS wamethibitisha na mashirika mengine. Kwa hiyo tumetuletea mzigo mkubwa kama huu na mengine yapo store. Kwa hiyo tuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo ikitokea madhara, ikitokea chochote, ikitokea changamoto yoyote ile inayosema masuala ya maafa, basi tuko tayari na tumejipanga vizuri.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.